Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? Hapo vipi? Kuna aina tatu za kupiga pasi. Pasi ya stima, makaa na kulalia nguo chini ya kitanda. Hii ndio style popular Kariobangi. Ubaya ni ati ya ulalangi na starehe. Lazima ushinde ukijipendua ndio nguo inyoroke poa. Ukilala bila kujipendua unapata nguo ilipigwa pasi side moja. Hii side nyingine haijapigwa pasi. Shida ni kuna kitanda zingine, vitanda zingine ukipenduka inatoa sauti. Kaka kaka kaka. Zingine ni kaa zile za campus, inatoa sauti ya spring. Chiki chiki chiki. Jirani yako ana kitanda kaa hiyo, alafu amemua usiku yeye ndiye atapiga suti pasi. Hiyo siku hamtalala. Mpaka mnazusha. Ah, niaje Saimo manze, hata kaa ni kuvaa manze, kwani hatutalala? Unasikia narudisha? Ah, kuweni wapole, nimebakisha koti pekee. Imefanya Kariobangi ukitembelewa na mtu mnono, unamconvince achape sleepover. Juu hiyo ni pasi ya stima. Akizunguka mara mbili, nguo wiki mbili. Sasa mimi nilitembelewa na watoto wa anti yangu wawili wamenona wadogo. Nikakuwa mgenerous mpaka nikawaambia walale kwa bed, mimi nilale kwa kiti. Wakalala hapo. Asubuhi nimeenda kuangalia kama nguo ziko poa, napata watoto walikojoa. Alafu wakalala chini. Double tragedy, nguo haijapigwa pasi na imekojolewa. Imefika mahali mpaka kulala ni biashara Kariobangi. Mtu akisikia usingizi anakutafuta. Niaje Butita? Manze nasikia usingizi. Uko na 10 ni kunyorosha shati. Unajua usiku ni saa ya kulala, si ndio? Lakini Kariobangi ni saa ya laundry. Hauwezi pata mtu analala ovyo ovyo unless mtu akiwa mgonjwa. Unajua wenyewe mtu akiwa mgonjwa saa ingine umweka chini. Sasa unapata mtu Kariobangi ametulia hata amelala yenyewe ni usiku, naambia Kevo tunajua utapona. Tunampatianga hope. Tunajua utapona, utakuwa poa manze. Una feel aje? Manze si malaria, ni longi manze, nina interview saa 9. Watu wanashindwa kwa nini sisi ulalia nguo? Hatuwezi piga pasi ya stima. Kwetu ukipiga pasi hiyo ni kesi. Yaani ukiweka pasi kwa stima, stima ina lost. Si work na principle inaitwa one electronic at a time. Kama ni TV, ni TV floor mzima. Kama ni radio, ni radio floor mzima. Ukijaribu kwa pasi, stima ina lost. Imefanya mpaka watu wa Arsenal na Man U wanatesana sana. Sasa ile kuna game ya Arsenal, watu wa Man U wanapiga pasi. Watu wanaitumia mpaka kama threat. Dem amekaa chini anataka kuona soap opera made in Manhattan. Amekaa kaa hivi anaingoja ngoja. Imebaki 1 minute ianze. Mtu anabisha mlango. Ni aje msupa de. Nipatie 50 nikakule mogoka ama nipige pasi. Alafu unajua kuna uchoyo ndogo ndogo. Juu mimi nashindwa kama up hiyo place naishi kuna pasi kaa, kuna pasi moja sijui ina share nyumba kaa 8. Sasa unajua watu wananyimananga pasi, kwanza mabachela wapewangi pasi. Juu unajua mabachela ni watu wa kumisuse pasi sana. Mtu amepatiwa pasi apige pasi, stima inapotea. Badala ngoje stima irudi, anawasha stove. Anakawekelea kama sufuria hapo. Sasa kanachemka kanapiga pasi. Kanachemshwa kanapiga pasi. Ujue kitu yote imechomwa na stove lazima inuke mafuta. So unaweza imagine bachelor amevaa suti na inanuka mafuta. Huyu ni msee ako highly flammable. Akipita bezi ya mahindi choma mavute fegi anawaka. Sasa kitu moja yenye mimi huonanga ni ngumu kabisa ni kitu fulani sweet constant power kwa flow yetu. Hiyo stima, yani stima uangaa. Ukitaka kuwasha kila kitu zima main. Washa radio, washa TV, washa nini, sasa wakisha. Ndio ziwake zote same time. Sasa zikiwa hivyo usijaribu kuzima moja. Juu unazima radio hivi light inaongezeka. Unazima TV hivi light inaungua. Sasa hii unapiga pasi, jirani afanye mistake ya kuzima radio, longi na bana. Kama kuna kitu ngumu kuwasha ni pasi ya makaa. Pasi ya makaa kuwasha ni kaa kwenda gym. Unashinda nayo mchana mzima kwa floor, kwa floor. Alafu unajua saa ingine zufunguka hako ka kitu. Kanafunguka makazi inaenda juu na bidii unaepa. Eddie Butita.